Jina naitwa Isaac John Mgaya, ni mkurugenzi wa mamlaka ya mji mdogo wa Mererani. Leo tulikuwa na mahafali ya darasa la saba ya shule ya Glisten ambaye mkurugenzi wake ni ndugu Justin Nyari. Kimsingi tumewasia vijana mambo mengi, lakini zaidi sana wahusishe kile walichokisoma darasani na maadili, kwa sababu changamoto ya leo vijana wengi wamekuwa wakifanya vizuri sana madarasani, wakifanya vizuri sana kwenye uwanja wa elimu, lakini kwenye swala maadili imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunawasihi vijana kwamba wajitahidi wanapoondoka hapa, wanapoendelea na masomo yao, wajitahidi sana kuzingatia swala la nidhamu, kwa sababu kinachombeba mtu ni pande hizo mbili, yani masomo darasani kufanya vizuri, lakini kwa upande wa pili, upande wa nidhamu. Ikikosekana nidhamu, anaweza akasoma sana akawa kijana mzuri kitaaluma, lakini kama amekosa maadili, maanake hawezi kuwa kiongozi bora kwenye taifa hili, na hivyo hatuwezi kupata viongozi bora. Lakini zaidi sana tumewasia wazazi na tunaendelea kutoa rai kwa wazazi kwamba wazingatie sana maadili ya watoto wao, kwa sababu walimu wana sehemu moja, lakini wazazi wana sehemu ya pili ya kuhakikisha kwamba wanawatengeneza hawa watoto wanafunzi. Kulingana na changamoto ya sasa hivi kwa watoto wetu majumbani, tunatoa rai kwa wazazi kwamba wajitahidi sana kukaa na watoto, kukaa nao hasa wakitoka shuleni na kuwauliza wamejifunza nini, kuwauliza marafiki zao ni akina nani, lakini zaidi sana kuangalia mazingira wanayokaa nyumbani kule, wazazi wakiwa hawapo, wanabaki na nani wale watoto, kuangalia kama ni ndugu wanakaa nao au ni wafanyakazi wa majumbani, kama ni house girl au ni house boy wanayekaa naye ni yupi. Lakini zaidi sana wazungumze na watoto kwa karibu, kujaribu kujua kwamba maisha wanayoishi pale nyumbani wakati wao hawapo, wanaoishi nao wanaishi nao namna gani, ili kubaini hasa kinachojiri kwa watoto, ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wanalelewa katika msingi bora wa maadili. Hivyo wakipata hiki cha shuleni, wakilelewa vizuri nyumbani, tunatarajia kupata viongozi bora zaidi. Lakini kubwa zaidi tunapongeza sana Mheshimiwa Justin Nyari ambaye shule yake ndio inafanya mahafali leo, kwa sababu yeye amekuwa mfano kwenye maeneo yetu. Shule yake imekuwa ikifanya vizuri kwa miaka 4 mfululizo, lakini zaidi sana ametupa heshima sisi kama mamlaka ya mji mdogo wa Mererani, lakini Simanjiro kama halmashauri ya wilaya, lakini mkoa wa Manyara kwa ujumla. Kwa kweli ni shule inayofanya vizuri sana na ameboresha mazingira ya shule yake kiasi kwamba hayana mwingiliano na jamii. Mazingira ya shule yanaruhusu watoto kusoma kwa utulivu na kupata kimsingi masomo na maadili kwa ujumla.
Hii ni mahafali kwanza ya nne ya darasa la saba na tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya taifa, na siri kubwa hasa ambayo inatupelekea kufanya vizuri katika mitihani yetu ya taifa hasa darasa la nne na la saba ni kwamba huwa tunawaandaa watoto. Siri kubwa ni kumwandaa mtoto. Tunaamini kabisa kwamba ili mwanafunzi aweze kufanya vizuri katika mitihani yake, iwe ni ya ndani ya shule au ni mitihani ya mikoa au wilaya au mitihani ya taifa, siri kubwa ambayo huwa tunayo sisi Glisten ni kufundisha wanafunzi. Kwa mfano darasa la nne na darasa la saba huwa tunamaliza mada mapema. Ikifika darasa la saba mwakani mwezi wa tatu huwa tumeshamaliza mada, na baada ya kumaliza mada mwezi wa tatu mwakani, kinachofuata hapo ni mitihani, na mitihani huwa tunaiandaa sisi mingine, lakini pia tunashirikiana na makampuni mbalimbali ambayo tunayaamini katika utunzi wa mitihani ambayo tunaifanya mitihani mingi. Kwa mwaka huu kwa mfano, wanafunzi ambao tumemaliza mwaka huu wa 2024 tumefanya mitihani 78. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinatupelekea wanafunzi wetu wanakuwa na ujasiri kwenye mtihani, wanafanya vizuri, ni idadi ya mitihani na mitihani ambayo tunaifanya mara kwa mara. Siri nyingine kubwa ni ushirikiano tulionao kwa wadau mbalimbali, akiwemo mkurugenzi wetu kwenye ulipaji wa mishahara, akiwa timu ya walimu kwa ujumla, lakini pia kwa wadau wengine wote, huwa tuna ushirikiano mkubwa ambao unatupelekea kwa pamoja, ile effort kwa pamoja inafanya wanafunzi wetu wanakuwa bora zaidi. Katika taaluma, kinachotutofautisha na shule nyingine, kuna kitu kimoja ambacho kinatofautisha na watu wengine, nacho ni kwamba Glisten hatufundishi tu. Tunaamini kwamba ili mwanafunzi aweze kukaa vizuri kitaaluma, huwa tunawaandaa pia kisaikolojia. Tuna program nyingi, kwa mfano tuna program inaitwa Empowerment Sessions. Lengo la hii program ya Empowerment Sessions ni kumfanya mwanafunzi aweze kujiamini, lakini pia mwanafunzi aweze kujituma. Yaani sio tu mwanafunzi kwa sababu kuna mwalimu pembeni au kwa sababu kuna mzazi yuko hapa au kwa sababu kuna mtu fulani mwenye mamlaka yuko pembeni yake ili ndipo afanye Kile ambacho anapaswa kufanya. Glisten huwa tunampenda kumwandaa mtoto pia ajue umuhimu wa ajue vipaumbele. Akiwa nyumbani kipaumbele ni nini, akiwa shuleni kipaumbele ni nini, akiwa maeneo mengine kipaumbele ni nini. Lakini lengo la program hizi ambazo tunazifanya za zaidi ya kuwafundisha ni kumtengenezea mwanafunzi confidence, ile kujiamini, kujiamini zile, kwa mfano tunaita kuongea mbele za watu, tunaita kujiamini. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya ili tuweze kumfanya mwanafunzi wetu pia nje ya taaluma aweze kujituma, aweze kujiamini, aweze kujiona kwamba na yeye anaweza, lakini pia aweze kujua kwamba kesho anataka kuwa nani, kesho vile vipaji namaanisha kuna kesho, kuna kutumika katika taifa, kwamba kuna level inayofuata ya sekondari. Tunaanza kumfikirisha pia hata maisha yake ya baadaye na level zake za baadaye kielimu. Kwa hiyo zaidi ya kufundisha, lakini bado tunamjenga mwanafunzi kisaikolojia, aweze kujitambua, aweze kujituma, aweze kujua vipaumbele ni nini. Sio lazima mwalimu awepo au mzazi awepo ndipo afanye vile vitu ambavyo tunaamini akivifanya kama kujisomea binafsi vitamsaidia. Kwa hiyo ni hivyo pia ndio kitu pekee ambacho pia kinatofautisha na watu wengine.
Hiyo haya ni mahafali ya nne, lakini tunaposema kwa eneo la ufaulu, shule imekuwa miaka yote ikifanya vizuri. Tumekuwa na consistency katika ufaulu wa shule, tumekuwa na wastani mzuri kitaaluma, si tu kwa darasa la saba, sio kwa matokeo ya darasa la saba, lakini pia kwa madarasa mengine tunakuwa na ufaulu mzuri, tuna wastani wa daraja A. Kwa mwaka huu tumekuwa na ufaulu ambao ni wa wastani wa 268.8, lakini mwaka jana ilikuwa ni wastani ilikuwa ni 262.
Jina naitwa Martha Edward. Ni mhitimu wa darasa la saba katika shule ya msingi Glisten. Nafurahia kumaliza kwenye hii shule because kuna vitu mingi tumejifunza kuanzia physically, mentally na physically fit. Pia kumaliza hapa tunamshukuru Mungu sababu tumepitia mikasa mingi. Kuna wengine waliacha shule katikati, walio collapse na wengine, lakini tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, tumemaliza vizuri na matokeo yangu yalikuwa mazuri. Kwenye masomo yote sita nimepata A zote na average ya shule ilikuwa ni 268 ambayo ni kwa average ya kawaida ni average ya 45. So tunamshukuru Mungu kwa Mungu babangu na mamangu kunileta kwenye shule ndio.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Elia Erasto, nimemaliza hapa darasa la saba. Kwa kweli ili ufanikiwe inatakiwa kweli utie juhudi katika masomo yako, maana ukisema tu uachie walimu kwenye kufundisha, lakini usipotia bidii hautafaulu kweli. Maana pia hata ukiamini kwa Mungu eti ukisema sijui usome Biblia, utasoma Biblia sana, lakini Mungu anasema anawasaidia wale wanaojisaidia. Kwa hiyo inatakiwa unasoma upande kidogo, upande mwingine unamwachia Mungu. Kwa hiyo mimi nilitia bidii sana katika kusoma. Pia siku za kanisani mimi nilikuwa naenda kanisani, that's why nimefaulu, na katika matokeo yangu nimefaulu vizuri masomo yote na A. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Mimi nawashauri tu pia waendeleze bidii katika kujifunza, maana kweli wote tunajifunza, hamna mtu aliyezaliwa anajua. Pia usijikatie tamaa hata pale unapoona kuwa kuna tatizo, itabidi maisha na matatizo kweli, itabidi uwe resilient kweli katika kusolve hayo matatizo. That's why tumeumbwa kwa hivyo.